Hi ladies and gentlemen, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Najua tumekuwa wote mara nyingi kwenye semina za vijana, semina za mabinti na wakaka. Tumejifunza mambo mengi, na moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikikisisitiza sana, kiatu kinapokuwa hakikutoshi usiukate mguu wako. Umeenda kununua kiatu, umepima kiatu, umekipenda, yani umekikubali, lakini umepima kile kiatu, unaona mguu wako ni mkubwa, hakitoshi. Usikate mguu, usikate vidole, achana na kiatu hicho. Ulikipenda ndio, lakini si hakikutoshi. Achana nacho, utakipata kingine kizuri cha kukutosha. Katika mahusiano kuna mtu unaweza ukampenda sana, yaani ukawa tayari kwa kila kitu, ukamfanyia kila jema analolitaka, lakini mwisho wa siku unaona kabisa anakutesa, unaona kabisa anakuumiza. I'm very sorry. Ukiona unafikia hatua yeye ndo amekosea, alafu wewe ndo unaomba msamaha, that is very bad. Ikifika mahali unaanza kufunika funika mambo ili tu kwamba ufunike kombe aweze akajitambulishe kwenu, ufunike kombe ili tu utambulishe kanisani, ili tu muoane hivyo hivyo, mtakuja kurekebisha kwenye ndoa. Hakunaga marekebisho kwenye ndoa. Wakati ambao Mungu amekupa wa kupima kiatu ni kwenye mahusiano. Ukiona kwenye mahusiano hakutoshi, usikate mguu. Kiatu kama hakikutoshi, usikate mguu, usianze kubembeleza, hata kama ulikipenda sana, lakini umegundua kiatu hicho hakikutoshi. Jambo ni moja tu, acha hicho kiatu, usikate mguu wako, utaumia, utateseka na hautavaa kiatu mguu kisha ukata, kwa sababu mguu utakuwa na maumivu, hautafiti kwenye kiatu. Ninakutia moyo, chochote unachokutana nacho kwenye mahusiano ni kwamba unatakiwa kukiangalia kwamba kitakusaidia kwenye ndoa, na ukiona hakifai, hakiwezi kukusaidia kwenye ndoa, huyo mtu umeona kwenye mahusiano tu ni mzigo. Upendo wa kweli huwa una mafuta, unajiendesha wenyewe. Ukiona unalazimisha, unasukuma mpaka ulazimishe, mbona unipigii simu? Yani unalazimisha, unasukuma sukuma, unakomaa. Ukiona unakomaa, hapo hakuna mapenzi ya kweli. Na dawa, kiatu hakikutoshi, nakwambia hivi, usikate mguu wako, kiache hicho kiatu, kanunue kingine. Kama utapuuza ukweli huu, utakuja kunikumbuka. Barikiwe.